Nafsi mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya usalama tulifika kwenye maeneo hayo, tulikutana na watu ambao si chini ya 6,000 ambao wote walikuwa na munkari, walikuwa wamekasirika, walikuwa na jaziba, wamejazwa jaziba, wamejazwa uongo, wamejazwa uzushi, na hivyo walikuwa hawataki kusikia jambo lolote isipokuwa kuambia wakamchape endelee. Pamoja na viongozi wa kamati ya usalama, vyombo vya usalama, tuliassess na kuona hali iliyokuwepo, na watu wengine wana mapetroli, yani kila mtu akili yake imeruka. Kila mtu alikuwa na akili ambayo sio ya kwake ya asilia. Kila mtu alikuwa na akili na jaziba ambayo ilikuwa imevuka mipaka, ambayo akili yake ilikuwa imeenda kwenye kuangamiza na kwenye kuharibu mali za watu. Tulipima na kuona kwamba kwa wakati huo zaidi ya watu 6,000 wenye mawe, wenye makokoto, wenye mafimbo, wengine wameziba barabara, wamehamasishana. Na sisi kupitia ushauri wa vyombo vya usalama kama serikali tulipima na kutathmini kwa wakati huo, tukasema tuchague nini? Tuchague amani ama vurugu ama maangamizi? Tulipenda kuchagua amani. Tukawaambia endeleeni na kamchape, tukawaambia msifanye vurugu, tukawaambia mnapofanya kamchape hamtakamatwa. Waliokuwa wamekamatwa tukawaambia kwamba watarudi. Tukawaambia mambo matatu. Kwa nini tulifanya hivyo? Tulifanya hivyo ili wakati huo na masaa hayo kushusha munkari iliyokuwepo ambayo ilikuwa haitaki kusikia sauti nyingine ama kauli nyingine isipokuwa kamchape endelee. Wengi waliokuwa wametangulizwa mbele ni watoto na akina mama, akina baba wanabaki nyuma. Wale wenye roho mbaya, kamati ya roho mbaya kwanza wamejificha. Kwa hiyo watu wamechochewa, watu wamechochewa, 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 wamehamasika, wamehamasika, wengine wameshika petroli, wanataka wakachome nyumba za watu. Jambo ambalo right kama tungesema tuwazuie hapo, basi kila kitu kingekuwa kimeshaharibika. Tukasema tunusuru kwanza maisha ya Tanzania, turudi kukaa kufanya vikao. Mpaka nasimama mbele yenu tumeshafanya vikao kadha wa kadha, lakini tumefanya tathmini na kuona kwamba swala hili si la kuendelea, swala hili halikubaliki. Na leo tuko hapa na machifu, tuko hapa na wenye viti, tutawasikia wanasema nini. Nchi yetu jambo la kwanza ni amani, na madhara ambayo yamepatikana pale Ikola, kwa sababu aliharibu vitu vya watu, ilifika sehemu fulani hata huduma zingine kwao zikawa za adimu. Kwa hiyo watu wa Ikola sasa wameelewa na kujutia. Lakini hawa kundi la Kamchapa ambao wametoka maeneo ambayo walikuwa wanajificha wameshatoweka Ikola. Kwa chini chini tumesikia wanataka kuingia kule Mishamo. Machifu mko hapa, mwenyekiti wa waganga mko hapa, hemu waambieni tunataka amani. Shughuli yoyote kwenye ardhi ya Tanzania inafanikiwa kama kuna utulivu, kuna umoja, kuna mshikamano na kuna amani. Mila potofu, ramli chonganishi na tenganishi hazikubaliki na hazitakiwi kuendelea. Hatupo tayari kujenga wilaya ama taifa ama jamii ya watu wa Tanzania ambao wanachukiana wao kwa wao kwa kuchochewa na mtu mmoja ambaye anajitafutia mali. Na hawa kwa kuwa tunataka kukua, tutawatafuta mmoja baada ya mwingine leo ama kesho, ili wafahamu kwamba msimamo wa serikali, mambo hayo ya kuchochea kwenye jamii na kuvuruga amani ya nchi yetu na jamii ya watu wetu hayakubaliki.
Akili uliyoitumia ya kupunguza ule munkari ilikuwa ni kubwa, na hiyo ni kwa sababu tu ya viongozi nyinyi mliosomea Cuba huko. Msicheke, mimi nawaambia ukweli. Yaani ungelogwe tu kasubutu kasema hapa kamchape toa nini, usingechomoka. Ndio maana nimekuambia kwamba nyinyi mliosomea Cuba huko, ndio maana iliweza kushusha hiyo, na wananchi pale wakafurahi kabisa. Kulikuwa hakuna namna. Na yule anayesema kwamba DC ulikosea, basi ndio katika wale wale wanaosema kamchape iendelee kufanya kazi. Ndio maana yake.
Lakini umefanya hivyo, umeshusha pressure za watu walioko pale, wameshuka, lakini baadaye uka take off, ukaanza sasa kufanyia kazi lile, ukatumia mbinu sasa za Cuba kwamba ifanyike nini ili kutuliza. Na mimi ningeshangaa kwamba bado wanaendelea kuwepo, wanakuwepo kwa namna gani?
Mimi nadhani kitendo cha kufanya ukamchape katika wilaya yetu na katika mkoa wetu, sawa, kwa sababu ule ni uvunjifu wa amani na kuwabadilisha watu, kuwagawa kuwa makundi mawili ni hatari sana. Waliopinga ukamchape walipigwa, walivunjiwa manyumba yao. Taarifa ilikuwa zinifikia mimi. Watu wameishi kule kwa uoga woga, hata viongozi.